Video hii fupi unayoiona hapo ni video ya raia wa Kenya, marasta, lakini pia raia mbalimbali ambao wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho pamoja na kumpumzisha kwenye makao ya milele Mary Njambi Koikai. Huyu hapa alikuwa ni hyper woman, lakini pia alikuwa ni mwimbaji wa reggae pamoja na mtangazaji huko nchini Kenya. Mwanadada alifariki dunia Juni 4 mwaka huu 2024 na mazishi yamefanyika tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Siku 10 za maombolezo na hatimaye amepumzishwa kwenye makao yake ya milele. Video hii ameshare mtangazaji wa CNN, lakini pia ni raia kutoka pale nchini Kenya, anaitwa Larry Madowo. Amesindikiza na caption ambayo imeandikwa kwamba lazima ningefika Fai Muma akizikwa, noma kiasi, lakini it was all love. Then ikaweka na emoji fulani inaashiria kwamba mtu amefly, tayari hatupo naye tena katika ardhi hii ya duniani. Ni mazishi hayo ya Mary Njambi Koikai. Lakini cha kusikitisha zaidi ni taarifa nyingine ambayo imejitokeza siku ya mazishi ya mwimbaji huyu wa reggae, raia wa Kenya. Inasemekana kwamba baba yake mzazi ambaye amefahamika kwa majina ya Daniel Koikai amejiua ndani kwake, lakini pia hii ni kutokana na huzuni ambayo alikuwa nayo mara baada ya kufiwa na binti yake huyu. Wadau wanasema kwamba wakati taarifa zimetokea za kifo cha Mary Njambi Koikai, miongoni mwa watu ambao walionekana kuhuzunishwa na kusikitishwa sana ni pamoja na Ambassador Daniel Koikai, baba mzazi wa marehemu mwanadada huyo, na alitoa maneno ya huzuni sana alipofika kuomboleza kifo cha binti yake, na alisema kwamba imekuwa ni ngumu yeye kuiweka sura yake mbele ya mama mzazi wa Mary Njambi Koikai, wajomba zake, dada zake na ndugu wengine, kutokana na kile ambacho alikifanya, pengine kutowajibika kama baba, kwa sababu mzee huyo alishiriki malezi ya Mary Njambi Koikai wakati akiwa na miezi kadhaa tu, enzi za uchanga wake, lakini pia baadaye alikuja kuonana naye wakati Mary alikuwa advanced level, na mara baada ya hapo maisha mengine yaliendelea, na ndio hivyo tena mwanadada amefariki dunia. Kwa hiyo siku ya mazishi ya Mary Njambi Koikai ndipo pia baba yake mzazi Ambassador Daniel Koikai akaamua kucommit personal suicide, kwa maana ya kwamba kujiua yeye mwenyewe. Wadau ambao walifika mapema sana eneo la tukio wanadai kwamba mzee huyo alijimaliza yeye mwenyewe au amejiua yeye mwenyewe. Pengine mzee inaonekana alikuwa na msongo wa mawazo ambao umepelekea moja kwa moja kujiua yeye mwenyewe. Maoni yako ni nini kufuatia kesi hii ambayo imetokea kwa majirani zetu pale nchini Kenya? Kisa cha kusisimua kweli kweli, lakini pia pengine ulishawahi kushuhudia kesi kama hii au una ufahamu gani kufuatia mambo kama haya yanapokuwa yanatokea katika jamii zetu? Ningependa zaidi nione komenti yako hapo, lakini pia nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao anapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hawa hapo wamejiwekeza zaidi katika kuuza bidhaa ambazo ni maalum kwa ajili ya kuremba nyumba yako au maskani yako, aidha ofisi, kanisa lako, msikiti ama nyumba ya kuishi wewe na familia yako, kwa sababu kwa Mama Sabrina Fashion ziko bidhaa nyingi tu na nzuri kabisa kama vile makapeti ya kisasa, mazuria pia mazuri kabisa kwa ajili ya kuremba sebule yako ama chumba chako. Lakini pia good news ni kwamba kwa Mama Sabrina Fashion kuna maforonya ya mito, maforonya pia ya macushion, kuna maforonya ya magodoro, lakini pia kuna mavazi maalum kwa ajili ya kuogea kama vile mabathrobes na vitu vingine kama hivyo hapo. Crocs za kisasa kabisa kwa ajili ya kuvaa ndani pia unazipata pale mtaa Kaluta kwa Mama Sabrina Fashion. Wako mtaa Kaluta kama nilivyokuambia, ukifika pale Posta tembea hatua kadhaa mbele utakutana na Zebra Crossing, ile barabara ambayo inaelekea mtaa wa Lumumba. Mkono wako kulia pale ukiangalia lipo duka limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Ukifika pale suluhisho matatizo yako kuhusu bidhaa za kuremba maskani yako inakuwa imefikia tamati pale. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, Karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.